829. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa mwaka wa fedha 2021/22 tulipanga kufanya ujenzi wa barabara ya Nakwa kwa kiwango cha lami nyepesi. Meneja wa TARURA mkoa wa Manyara na mkandarasi MS Large Construction Limited waliingia mikataba miwili, mmoja ukiwa ni ujenzi wa barabara ya Nakwa kwa kiwango cha lami kilomita 1, ikiwa ni fedha za jimbo kwa gharama ya Tanzania shilingi milioni 499,550 kutoka mwanzo wa barabara hadi urefu wa kilomita 1. Mkataba mwingine ukiwa ni ujenzi wa barabara ya Nakwa kwa kiwango cha lami nyepesi urefu wa mita 650 kuanzia mkataba wa kwanza ulipoishia, ikijumuisha ujenzi wa madaraja mawili. Mradi huu ni tozo ya mafuta kwa gharama ya Tanzania shilingi milioni 500, hivyo kufanya jumla ya gharama za mradi kuwa Tanzania shilingi milioni 999,550,000. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi wa kwanza ulianza kutekelezwa mnamo tarehe 25 mwezi wa 3 2022 na unatarajia kukamilika mnamo tarehe 25 mwezi wa 11 2022, ikiwa ni mkataba wa miezi 8. Na mradi wa pili, fedha za jimbo, ulianza kutekelezwa mnamo tarehe 7 mwezi wa 5 2022 na unatarajia kukamilika mnamo tarehe 7 mwezi wa 1 2023, ikiwa ni mkataba wa miezi 8.
Za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2022 Nyanzabara Geraruma. Tunaendelea kuwa halmashauri ya mji wa Babati. Tuko kwenye ratiba ya tatu ya barabara ya kilomita 1.65 kwa kiwango cha lami. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, wewe ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais. Fikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunashukuru sana kwa kuwa awali bajeti waliokuwa wakiletewa TARURA walikuwa hawawezi kabisa kufanya kazi kulingana na matakwa na mahitajio na matarajio ya wananchi. Jukumu na maamri pamoja na dhamira ya moja kwa moja ya mwaka wa fedha 2021 2022 ya Mheshimiwa Rais kuongeza fedha, kuongeza bajeti kwenye mafungu ya TARURA na hasa bajeti hiyo kuielekeza moja kwa moja kwa kila jimbo ndio imefanikisha watu wa halmashauri ya mji wa Babati chini ya maamuzi ya Mheshimiwa mbunge kupata kiwango hiki cha lami kuelekea Nakwa, barabara ambayo inaunganisha Babati mjini na Babati vijijini. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, matunda ya fedha hizi ni tozo ya mafuta pamoja na mfuko wa jimbo. Tozo ya mafuta, wako baadhi ya wenzetu waliendelea kupiga kelele na kuipinga. Wananchi wa mji wa Babati wako pembeni kabisa na malalamiko hayo, kwa sababu bila hiyo tozo kuwekwa kwenye mafuta kwenye mwaka uliopita wa fedha, barabara hii tusingeiona. Mkandarasi bado anaendelea. Umetembea, umeiangalia, umekagua barabara. Wataalamu ambao ni wakimbiza mwenge kitaifa wamekagua barabara. Tunahakika kabisa mtatupa maagizo ya msingi ambayo mkandarasi atayasikia moja kwa moja, lakini TARURA kama client na mteja aliyemkodisha, aliyempa kazi mkandarasi atahakikisha anasimamia kuhakikisha barabara hii inafika kwenye viwango ambavyo mtoa hela Mheshimiwa Rais aliyekutuma amekusudia. Mbele ya umma huu namshukuru sana mbunge wa jimbo hili Gekul, Pauline Gekul, kwenye vikao vyake, kwa sababu fedha hizi za mfuko wa jimbo angeweza kuelekeza kwingine, aliamua kuungana na tozo ya mafuta na kuelekeza tupate barabara ya lami. Ndio maana uwezo ukaongezeka na tukapata kilomita 1.65.
Ndugu zangu wa kitongoji hiki cha Bagara, Mwenge wa Uhuru umefika hapa kwa lengo la kutembelea na kukagua kisha kuweka jiwe la msingi katika mradi wa barabara yenye urefu wa kilomita 1.65 inayojengwa kwa kiwango cha lami. Ndugu zangu, kabla sijazungumza juu ya matokeo yote ya ukaguzi yaliyofanywa na Mwenge wa Uhuru katika mradi huu wa barabara, kwanza kabisa naomba nitoe nafasi kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Babati mjini, ndugu Gekul, Mheshimiwa Gekul aweze kutusalimia kwa muda mfupi, kwa sababu pia naye ni moja ya wadau waliowezesha barabara hii kuanza kujengwa. Atusalimie kisha tuweze kuendelea na ratiba za mbio za Mwenge. Mheshimiwa mbunge, karibu.
Wana Babati, tupunge mikono tusalimiane. Mwenge wa Uhuru safi! Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu safi! Mheshimiwa kiongozi wetu wa mbio za Mwenge kitaifa pamoja na timu yako, ni kushukuru kwa nafasi hii. Mimi binafsi kama mbunge wa jimbo nimefarijika kuona kwamba Mwenge wa Uhuru umefika katika jimbo letu na umefika kukagua miradi. Tunashukuru sana. Kwa ufupi tu niseme hii kilomita 1.6 ambayo imeanza Hii ni rasharasha tu. Kwa mji wetu wa Babati tuna kilomita 20 zinakuja za lami, tutafikisha pale tulipoishia mpaka Nakwa na maeneo mengine, na wenzangu wa Ngarenaro na mitaa mingine tutaendelea kuwawekea barabara za lami. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametupendelea sana wabunge wa majimbo, lakini pia kwenye mikoa yetu kuhakikisha fedha za miradi zinakuja. Hakuna mtu binafsi ana uwezo wa kujenga barabara ya lami. Hata mimi ni mwakilishi wenu tu, ninaposimama kwenye bunge na hakikisha nasema kero za jimbo hili. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ndiye anayesema, Gekul mwanangu, chukua hizi peleka jimboni mkazisimamie. Kwa hiyo mimi nafarijika sana, asanteni kwa kuja Babati, endeleeni kutuzindulia miradi. Sisi kama wabunge tutaendelea kuwasemea wananchi hawa kuhakikisha maendeleo yanapatikana. Kubwa zaidi tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, lakini tusisahau pia kwenye sensa, manake tukihesabika wote, kila mtoto, kila mzazi, kila kijana akahesabika, fedha za miradi zitakuja kwa wingi, maana yake tunafahamika tuko wangapi, tunahitaji nini. Nikushukuru sana kwa nafasi hii, asante.
Bagara Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu, katika ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya juu ya mradi wetu wa barabara ya kiwango cha lami, mradi ni mzuri na ni moja sehemu ya maendeleo ambayo yanafanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhakikisha nchi yake yote inang'aa. Kwa hiyo ndugu zangu, endeleeni kuunga mkono viongozi wetu kuhakikisha wanafikia malengo yaliyokusudiwa. Katika ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya pia, kwa kweli pongezi kwa wale viongozi mliopewa dhamana ya usimamizi wa mradi. Kazi nzuri mmefanya, hongereni sana. Zaidi ni kuendelea kuzingatia muda, muda uendelee kuzingatiwa, mradi ukamilike kwa wakati, ikiwa ni pamoja na kuzingatia viwango na ubora. Pale mtaalamu alikuwa anaelekeza habari ya compaction, analeta ubishi ubishi, bwana zingatia viwango. Yaani hivyo ni viwango ambavyo usipozingatia tuweze kukuelewa. Kwa hiyo zingatia viwango, barabara yetu ishindiliwe vizuri, compaction zingatiwe na taratibu zote na maelekezo yote yanayohusiana na utekelezaji wa mradi yazingatiwe. Mradi wetu mkamilike katika viwango vinavyotakiwa. Sambamba na hilo, ndugu zangu wa kitongoji hiki cha Bagara, niendelee kuwakumbusha swala zima la ushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi itafanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Hakikisheni mnashiriki zoezi hilo, ni la muhimu sana kwa mustakabali mzima wa maendeleo yetu sisi sambamba na taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya maneno hayo sasa nipo tayari kuweka jiwe la msingi na kuendelea na ratiba inayofuata. Asanteni sana.